Wow, hello guys, eh? Welcome back at Hamo Official Channel, eh? Hapa ni penye tunaona mambo mingi inatendeka. Mnahurumia kijana yenu, but I'm here to survive and I'm here to stay despite every challenge that ina come on my way. So as I promised you, ilibidi ni have time nitembee mpaka kwa kina Stacy, nipatane na the close family members, tuongee kidogo kidogo hivi about the issue, but as form of evidence, eh? With me here niko na brother Stacy here na sister Stacy hapa. Sitaki mwanze kublame Hamo, sijui Hamo amekula mtoto. We want sisi wenyewe ama nyinyi wenyewe musikie the own opinion ya their close family members, because nyinyi hapo kwa comment section, you are judging, eh? Don't judge before it's too late. Gojeni kwanza msikie maneno. And with me here nataka tusikie on their take about the loss of the daughter. I'm planning to kupatana na Stacy yeye mwenyewe, hayo naye tuzungumzie mambo mingi, but I'm hoping maybe the family members wamesikiza the story about the Mr. Matthew, but nataka nisikie mambo mingi. Again, mkisikia nikikuzia tu vitu vidogo vidogo hapa kabla sijaanza kuintroduce my people here. Mlisikia Tabitha aliachwa. And that is my happiness. Hiyo ndo furaha yangu. By the way, after nimesikia hiyo kitu, nimesikia roho yangu imerudi mahali pengine, but hiyo tutaguzia mwisho mwisho tukimaliza. So with me here I am with naweza vita marafiki zangu because maybe they know me as their family member. So let me tuongee mambo mingi tusikie venye kuko. So uko aje?
Mi niko fiti barida fresh.
Nikuita aje?
Mi najita Jonte.
Ehe.
Mi ni ndugu ya Stacy.
Hiyo ndugu ya Stacy.
Mi ndio first born wao.
What about my sister here?
My name is Anne. I'm a sister to my Stacy.
So nyinyi wote ni brother na sister.
Yes.
How close were you with Stacy?
She's my sister.
And how do you know her? See, apart from kuzaliwa, unajua Stacy aje?
Stacy ni mtu hardworking na anafanya kazi yake kwa bidii.
What about you?
Okay, Stacy kutoka tumegrow na yeye. I know her better. She has been working at Nairobi for some years. So I really know Stacy. We were very close with her, talking with her daily. Yeah, she's one of my best sisters.
Actually, I'm sorry, I was just to pass my apology of what happened. Najua your sister amelost mtoto, but we as members tuko na nyinyi, tunamshikilia, tunamuombea. So maybe nasema rest in peace to the small daughter. Tunamshikilia mbali na tunaombea, is it?
Sure.
Yeah. So mshasikia mambo na kuhusu Hamo, ushasikia Stacy akizungumzia mambo na Hamo?
So many times. Sana sana. Yeah.
Positive things ama negative things?
Mostly zilikuwa positive things. I didn't come to hear much of the negative things. Yeah.
What about you? Sister yako alikuwa anazungumzia kuhusu Hamo?
Yes.
Kuhusu nini?
Venye mmekuwa pamoja na yeye for quite a while na sasa mpaka hapa mahali mmefika mpaka mtoto akakuwa ni wa kukufa.
So mi ndo Hamo mwenye mnasikianga. And for sure mi story na sister yenyu mazee, it's a long story, eh? Mi Stacy tulipatana naye pale Mombasa for sure, nikiongea tu kweli, na tukapata vibe na yeye, tukasikizana and tukapush kidogo, eh? Najua as friends you have to do some things, eh? So mimi ilifika at some point tukapendana na Stacy, nilimwambia tu kweli juu niko hapa, na for sure mambo haikuenda venye tulitarajia, juu ilienda hivi ikaenda hivi, Stacy akapata ball. And maybe I may ask, sister yako ashaiolewa mahali?
Ah, hapana.
Hujui story na marriage yake?
Sijui.
But mi nikisikiza your uncle Mr. Mathi aliniambia Stacy alikuwa ameoleka for 2 months.
I really don't know about that much.
Juu aliniambia Stacy alikuwa na bwana wake, alikuwa ashatoka in marriage tukipatana. So you don't know about it.
Yes.
What about you? Sister yako alikuwa ameolewa?
Okay, what I heard about it is that alikuwa ametoka mahali alikuwa anaishi and walikuwa wanakaa na mtu. Yeah, so ni mtu tulikuwa naongea na yeye, ni mtu open kwangu. So most of the things, let me say sikujua hivyo lakini inaenda ni kama iko hivyo. Yeah.
Juu mimi nikiongea na Mr. Matthew aliniambia your sister alikuwa ameolewa for 2 good months.
Yeah, that is how it goes. Yeah.
So mi sasa kuna venye naendanga mahali napata challenge nashindwa kwanza mtu unasikia juu mi tulipush na yeye, sasa mi nashangaanga mtoto ni wa nani eh? Juu after kusikia mi Stacy alikuwa ameolewa, hapo ndo nilishindwa eh, alafu naanza kusikia story na pregnancy. So I won't judge a lot juu sahi tuseme mtoto amepass, okay? So you are not here to judge. So kama mimi kama mjui, maybe Mr. Matthew nasemanga zake. Who is, by the way, is Mr. Matthew to you?
Mr. Matthew is our uncle. Kwa mama yetu, yeye ndiye brother ya mama yetu.
But nilisikia hawasikizanangi na mamako.
So yeye ni uncle yetu. Yeah, hawaendanangi. Yeah.
Do you know the main reason ya Mr. Matthew kutosikizana na mamako?
Aha, Mr. Matthew huwa anatetea ukweli yeye, na ndio kwa maana hawapatani kabisa.
So sasa nyinyi mnasimamanga na mtoto ni wa nani sasa?
Mimi najua mtoto alikuwa wako.
What about you?
Okay, ikikam kwangu, Stacy alikuwa mtu close kwangu. Alikuwa ananiambia siri zake karibu zote. So ingekuwa kwa sababu nimemuuliza mara kadhaa, ingekuwa hiyo mimba sio yako, angekuwa ameniambia.
So my brother, nikuulize, ukisikiza Stacy venye alikuwa na ama jue ni brother yake, mtoto alikuwa na kind of any complication?
Yeah, mtu alikuwa na complications za kupumua. Mimi nimempeleka hosi kadhaa na pneumonia. Yeah, so alikuwa na complications za kifua na kupumua. Yeah.
So you don't believe on what your uncle is saying because uncle yako anasimama na Hamo ni alikuwa mtoto.
Hapana, sometimes baadaye ya tuseme vitu kama fitina, things do happen. Vitu zina happeningi, accidents do happen. Na sasa kama mtu yeye alikuwa na complication, only God knows. Unaona? So mimi when it comes to me, maybe the complications that mtu yeye alikuwa nazo za kupumua, maybe akakosa kupumua.
So wewe mwenyewe ulikuwa umempeleka hospitali na daktari akasema mtoto ana shida ya kupumua.
Yes.
So hata mtoto akikufa si ati ilikuwa any rituals that happened ili mtoto akufe.
I don't believe in rituals. Yeah.
So ilikuwa ni story na daktari na mtoto alikuwa na shida.
Yeah, I know. Even the documents. Sistangu Stacy anaweza kuonyesha. Those documents zinaonyesha mtu yeye alikuwa na shida ya kupumua.
Because as I visit juu leo nilikuwa hospitali and the same story eh? Dr. Don ndio daktari alinipea na akaniambia mtoto alikuwa na shida ya kupumua.
Yeah. So that is what happened to mtoi. So watu wakileta hapa stories za rituals, things do happen. Na mtu accident isi happen alafu unakuja kuwekelea mtu mwingine.
Unaweza ambia anko yako nini mwenye juu anko yako anaamini ni mimi nilikula mtoto, unaweza mwambia nini?
Okay, mi naweza ambia my uncle, I do respect you na siwezi rushiana nawe maneno. But ningeomba before aanze kuongea achunguze sana na ajue ni nini anasema. Ndio at least huwezi sema kitu imefanyika na hujafanya uchunguzi ukajua vizuri. Yeah, so ningewaambia kwanza wajue ni nini ilifanyika ndio ikafika hapo. Yeah, so because unaweza sema rituals na bado mtu yeye alikuwa na complications, so you don't know, hiyo ni Mungu anajua.
Kweli.
Yeah.
So Madam Ann, what about on your side?
Mimi kitu najua brother, unaona kutoka tangu ujuane na ule mtu wa devil worshipper.
Mr. Maxwell,
Yes. Wewe kutoka hiyo siku, wewe ndo unajua chenye imekula mtoto wetu. Na utatuambia ni kwa nini ulimuua. Umesikia brother?
are you for real?
Yes, I'm for real.
Mpaka unanichapa.
Yes, kwa sababu wewe ndio unajua chenye ilikula mtoto na utatuambia ni kwa nini. Sawa?
My sister.
So in short naamini mtoto wa sister yako ni mimi nilimuua.
Kwa sababu hadi venye tulienda hospitali, hizo maneno zenye daktari anasema ni faking, cause si tunajua sisi, wewe kutoka mjuane na huo devil wako, wewe ndio unajua chenye imekuwa ikikula mtoto.
No, I'm wondering who is to be trusted between you two, but me for it chenye mi najua si mi niliua mtoto.
We, wacha kukana, wewe ndio unajua chenye ilikula mtoto na unafaa useme ukweli.
No, your brother here ako na ukweli. Alisema your brother hapa amesema ni yeye alipeleka mpaka mtoto hospitali. Na daktari alisema mtoto alikuwa na shida ya kupumua. Wewe ulikuwa hapa daktari akisema hivyo.
Sikuwa hapo, lakini mimi najua wewe ndio ulikula mtoto.
Just because your uncle is saying so.
Yes.
So you are not standing with your own stand, unasimama na the stand of your uncle, ni mimi nilikula mtoto.
Lazima ni side naye kwa sababu yeye ndio mtu mkubwa, na sasa wewe ulienda ukajua na huo devil wako. Sasa unaona madhara umeletea sister yetu.
I am also your elder brother na pia mimi na niliona kila kitu.
Unajua,
So I'm the one who took him. Nilipeleka my sister, tukaenda na yeye. Aliniita usiku, nikaenda na gari nikawapeleka hosi. So to me, mimi naweza sema first of all unafaa mchunguze vizuri ndio sasa mcome up na ukweli. Sahii hatuwezi sema Hamo ati oh amefanya rituals ama nini na bado hatuna ile ukweli. Sawa.
I should agree with you, lakini mimi naweza sema ukweli kwa sababu huyu Herman yeye ndiye anajua chenye imekuwa ikikula huo mtoto.
so unajua mtoto wa sister yako kifo chake ni cha kutakiwa
Yes.
na Hamo.
Yes.
No, chenye mimi naweza kuambia for sure, Madam Anne, sijai kuona, sijai patana na wewe for real. But there is one thing nimeishi kuambia watu. Stand with your own mind. Si juu uncle yako Mr. Mathi amesema mtoto aliuliwa na Hamo, huo bado simama na stand yako. I'm for real, mimi nikisimama hapa na mama yako. Mama yako anasema ni mambo ya Mungu ilifanyika. So mi chenye naweza kuambia in this life, don't be too judgmental, eh? Follow your heart. Na acha kusikiza venye uncle yako anasema. Tunajua mtoto ashakufa. Chenye tunafaa saa hii tufikirie ni venye tutazika huyo mtoto. Juu tukianza mambo na kugombana kugombana hapa, hakuna venye tutakuja with a final solution. Juu for sure me I want to cleanse my name. Juu watu wamenichukulia mimi kama muuaji from that day. Wanaamini mimi ni muuaji for sure. Just follow your heart na usisikize venye tu tafadhali watu wanasema, juu utaachwa ukiwa peke yako. Juu Mr. Matthew ni yeye ameleta hii maneno yote. Just because I met Mr. Maxwell wenye anasemanga ni Illuminati. I just, na ndio maana mimi nilimtafuta. For sure mimi nimwambie ukweli. Mimi nimwambie ukweli. Yes, mtoto amekufa. But it's not my wish. Pia mimi ningependa huyo mtoto azaliwe, agrow na kuwa successful, eh? I for sure. Yeah, hiyo ndo ilikuwa my wish. Hata kama ilikuwa na mzozano hapa katikati, ama hata kama tulikosana, tunashinda hapa tukisema mtoto wa nani, hata kama hakuwa wangu, hata kama alikuwa wangu, mi nilikuwa na wish huyu mtoto akuwe successful. So mi chenye tu kuambia, don't follow your uncle. Uncle yako ameenda huko kaspoil your mind, akaanza kuniharibia jina. Nimesikia mpaka anatoa gazeti akisema mimi ni muuaji. But all in all, things have to continue. So for now tunaweza chenye tunafaa tufikirie ni venye tutare the small baby into rest, mambo mengine itajileta. Is okay.
Sawa.
So hiyo ndo na hiyo ndo the main reason yenye ilinifanya mimi nimtafute nyinyi wawili mkiwa na brother yako, just to cleanse my name. Juu for sure mimi uncle wako ameharibia jina. Is okay.
Okay.
Yeah. So mi chenye naweza mwambia, we are behind you. Stacy hata akitoka hospitali nitajaribu kwenda kumuongelesha nisikie venye atasema about it, but mi naweza sema nyinyi kama familia nampa pole zangu na za marafiki zangu. It's okay.
Tumekubali.
Na mkuwe na hiyo moyo ya kujitia nguvu. It's okay?
Okay, brother.
Yeah.
Haya, so sisi tutaendelea na hiyo story ya matanga, tumalize hiyo maneno. To our uncle, mi ningemurge hiyo maneno yenye ametoa atafutie ukweli akuje atuonyeshe.
Juu for sure unajua kuna haja ya kuharibia mtu jina.
Yeah. Mimi akituonyesha, akishatuonyesha, atuonyeshe, atuprovie, acha aprove vile anasema ni ukweli. Yeah, that is what I just need to my uncle. I respect him very much. Yeah, and I love him. Yeah, 'cause he's, unajua uncle ni it's a great, ni mtu mwenye anakusaidia sana. Yeah. So mi ningesema hivyo.
So me, I appreciate your time, Jonte na Ann, for your time. And that's the main reason mi nilifanya nimwatafute ili muniambie your take on the loss of the child, nisikie venye iko na mi jaribu kumwambia tu kweli. So I appreciate your time. Na for sure mi nasema nitakuwa na familia mpaka mwanzo mpaka mwisho. Nitajaribu kufind the best way venye tutalee mtoto to her final rest. So me appreciate. So guys, thanks for your time. Tupatane on the next episode, tusikie venye Tabitha anasema. Juu nilisikia mtu ametemwa. Na ni kitu nilikuwa nimeionea kwa umbali, eh? Nilimwambia watch out. Chunga. Juzi juzi amenitumia text akitaka turudiane. Nikamuuliza the reason as to why. Akaniambia amefukuzwa na bwana yake. Not bwana, amefukuzwa na chali yake. Juu because I knew after that huyo chali yake akirealize ako na watoto, hakuna venye watakaanisha. So let's meet on the next episode tukisikia the take of Tabitha kwenye anataka kwenda ama chenye na plan na maisha yake. Juu mi for sure mi sioni tukirudiana na Tabitha. So thank you guys, continue subscribing, like, comment and share. Nawapenda.